Watu wanazunguka Kenya wakiambia Wakenya eti wamepitisha sheria fulani kumalizana na child pornography, eti watoto wanaona sana hizo video chafu chafu kwa mitandao. Wengine wakiongozwa na Ruto wanazunguka wakisema kuna sheria mpya ya kumalizana na religious extremism, ile kama mambo ya Shakahola, ile watu wa Kenya waliona huko na Pastor Mackenzie. Sasa nataka tufunguane macho kama Wakenya, kwa sababu kuna uongo mingi inaenezwa ambao kama hatujafungua macho hatuwezi elewa. In the current constitutional framework kuna sheria ya kumalizana na child pornography inaitwa the Sexual Offences Act ya 2006. So hakukuwa na haja ya kutengeneza sheria ingine ya kusema tunamalizana na mambo ya child pornography, kwa sababu hiyo ni clickbait. Hiyo ni point yenye Ruto analeta na anacoach watu waongee kuhusu, ndio waambie makanisa kubalini hii sheria kwa sababu mkiikubali tutamalizana na mambo ya child pornography. Tukitaka kumalizana na mambo ya child pornography Kenya, tunafuata sheria ya 2006 ya sexual offenses, sababu iko. Wanaenda pia wanaeneza propaganda, wanasema ati tumeleta sheria mpya ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act ndio tukumbane na tukabiliane na mambo kama hii ya religious extremism, hii ya mtu kutumia dini kusukuma wananchi kubelieve in vitu zingine hazi make sense, kama kuambiwa ukifast hadi ukufe unaenda mbinguni. Ni kama ile fulani ya dini fulani inasema ukiua watu ukitetea dini yetu utakufa, utaenda mbinguni, utapata mabikira 72 umewekewa. Lakini hii sheria tuko nayo already. Hii sheria iko na haiko so clear, lakini iko under the Prevention of Terrorism Act. Sheria iko ya kuzuia religious extremism. Sasa nataka tufunguane macho tuelewe hii yote ni siasa na porojo mingi ya Ruto na hawa jamaa wake ndio wapitishe hii sheria ya computer misuse. Ndio tuanze kujiuliza mbona wana insist kupitisha hii sheria na kuna sheria zingine ambazo zinakabiliana na zile vitu ambazo wanasema hii sheria inaenda kupinga. Why are they so interested in ensuring that this law passes? Turudi pale 15th October, siku ambayo mzee Raila Odinga ametuacha. Asubuhi, this is according to Ruto's account, 6:45 am. Ruto amepata message kutoka kwa Dr. Oburu Odinga, amemwambia my brother is critically ill. Akapata pia simu zingine kutoka kwa familia ya Raila Odinga, msichana wake Winnie and so on. Saa 1 asubuhi Raila Odinga amepata simu, sio message, simu kutoka kwa Dr. Oburu Oginga Odinga. This is according to Ruto's account. Akaambiwa mzee ametuacha. So saa 1 asubuhi kabla Ruto aingie kwa ofisi, kwa sababu aingiagi ofisi saa 10 ama saa 11 kama Gachagua, hiyo tunajua. Ruto anaingia ofisi saa 2, akichelewa kidogo 8:30. Saa 1 asubuhi kabla aingie ofisi alijua mzee ameenda. Sasa wewe ungekuwa Ruto, ungetoa wapi nguvu ya kuingia ofisi kufanya kazi baada ya kuambiwa rafiki yako ameenda? Mimi mtu aniambie hivyo hata siwezi, hata sina nguvu ya kuamka kwa kitanda. Mimi hata nilishindwa kufanya kazi hiyo siku, na mimi nilijua mzee ametuacha saa 3. Nilikuwa nimefika town, nilirandaranda hii town hadi siku ikaisha, tukaandamana kila mahali, tukazunguka tukiomboleza mzee. Nguvu ya kazi hakuna. Mtu anasema saa 1 amejua mzee ametuacha, lakini saa 2 ako ofisi akifanya kazi. Wewe ulisikia wapi? Huyu jamaa alikuwa na mpango wa kupitisha hii sheria. Haikukuwa coincidence, aache kudanganya Wakenya ati ilikuwa siku ya kazi na hiyo ndo kazi ilikuwa hiyo siku. Sisi tunajua kazi huahirishwa. Sisi tunajua kwa siku za matanga shughuli husimama. Kwa hivyo huyu jamaa asituchezee na asituone wajinga ati oh, ilikuwa siku ya kazi na hiyo ndo siku nilikuwa nimepangiwa, hata nilikuwa nimevaa shati niende Ukambani. Kama wewe hukuenda Ukambani kwa shughuli ya kazi, ulitoa wapi nguvu ya kwenda ofisi kwenda kusaini sheria za ujinga? Nasema hivyo kwa sababu tuko na sheria already za kudeal na zile vitu ambazo wanasema wanapitisha sheria ya kudeal nazo. Hizi sheria wamepitisha ni personal kwao, sababu wako na interest fulani kwa hizi sheria zote nane. Ukiziangalia moja baada ya ingine utapata personal interest. Leo nataka niangalie tatu. Nianze na hiyo ya National Land Commission. Under the revised act saa hii National Land Commission imepewa powers ya kuangalia historical land allocations. Nani alipewa shamba wakati fulani, ikuwe ni 90s ama ni 70s ama ni 60s, alipewa na serikali, alipewa kwa njia gani, ikuwe ni community land ama ikuwe ni private land. Sasa Ruto amepewa hiyo commission power ya kurudi kwa hizo allocations za kitambo, zile unasikia mko na allotment letters. Anasema kuanzia leo tumerevoke hizo allotment letters. Wale watu wamesema tumeshikilia hapa, sisi ni masquatter, lakini tuko na namba za hii ploti. Ruto ako na power sahi ya kusema hizo ploti sio zenu, sisi kama serikali tumezichukua tena. Na ni kama kulikuwa na maana ya kuita huyu jamaa Arap Mashamba, kwa sababu he is very interested in land. Na sio mara ya kwanza kuona Ruto akiwa this interested in land. Najua hii sheria ilipitishwa na MPs, lakini nyinyi wote mnajua vizuri bunge ya Kenya imechukuliwa na mnajua nani ameinunua. Sasa hatuwezi sema ati tuna blame wabunge peke yao tusahau mwenye aliwatuma. Hiyo ni National Land Amendment Bill. Ya pili ni Privatization Bill. Ndio mjue hii sheria ni ya Ruto. Nataka niwakumbushe jamaa fulani baada ya kuchukua kiti alikuwa wa kwanza kusema tuuze KICC. Hata sijawahi sikia president yoyote kwa hii ulimwengu akisema tuuze private assets, I mean public assets. Mimi nimesikia kwanza na Ruto. Labda sijui siasa sana, lakini kwa mapresident tumekuwa nao sijaona ambaye ako very interested in kuuza mali yetu kama Ruto. Hata kabla sheria itengenezwe ya kuuza mali yetu, yeye alikuwa wa kwanza kusema tuuze. Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Baada ya koti kusimamisha KICC kuuzwa, kasema hakuna sheria ambayo inapea serikali powers za kuuza KICC bila kupitia parliamentary oversight. Yaani ipelekwe bunge, bunge iseme tumekubali ama tumekataa. Yeye alikuwa anataka kuuza. Sasa kwa sababu koti ilimsimamisha, alirudi kotini, akaenda kujitengenezea sheria, alirudi bungeni kujitengenezea sheria ndio imkubalie yeye kuuza. So saa hiyo sheria ilipitishwa na hao wabunge wenu, na yeye pia akaweka sahihi, na sahihi ni sheria kwamba akitaka kuuza asset yote ya serikali, mnakumbuka tukilia na JKIA, akitaka kuuza hii JKIA saa hii hatuendi parliament, anajadiliana na Mbadi na National Treasury kama ni strategy kuuza JKIA itaingiza pesa ngapi, watauzia nani na value ya JKIA ni ngapi. Wakitaka kuuza port ya Mombasa wanasikizana na Mbadi, hii port tunauza ama tuna lease miaka ngapi na inaleta value gani kwa Kenya. Rahisi hivyo, hawaendi bunge tena. Na hawa wabunge hawa washenzi ndio wamepitisha hiyo sheria. Mtu anayesema ni matusi, lakini sisi wa Kenya tuko na uchungu. Yaani wale watu tumewatuma watu represent, watutetee na wafanye oversight, ndio wanapitisha sheria ya kusema sisi hatutaki ku oversight serikali. Wakitaka kuuza wanaweza uza, wakitaka kulease wanaweza lease. Sisi hatutauliza maswali kwa hii mambo, sisi tumejitoa. Kama basi wamejifuta kazi ambao tuliwapea, tuko na haja gani kukuwa na hawa MPs? Hii bunge ni ya kazi gani? Si waende tu wote nyumbani wa resign leo, kwa sababu hatuwezi wapea kazi na waseme hawataki na waendelee kukula mshahara. So saa hii kukitengenezwa hii sheria, sababu imepita, Ruto akiamua atengeneze privatization committee, kwa sababu tumeona serikali za Kenya zimekuwa na kupendelea sana kutengeneza committee za kutukulia pesa bure. Akitengeneza privatization committee ya kuuza asset yote ya serikali na akubaliana na National Treasury, watauza. Twende kwa hii sheria ingine ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Hizi sheria mingi by the way mkiangalia hazikupitishwa leo. Zingine ni sheria zilipitishwa 2023, 2024 na zingine nyuma ya hapo. Na kwa sababu Ruto amezipitia na hazijamfurahisha na ameona vijana walitumia sana mtandao kupinga uongozi mbaya, ameamua kwenda abadilishe hizo sheria ndio zimpee ile power ya kurestrict freedom of speech, ya kurestrict freedom of peaceful assembly, ya kurestrict political participation ya wananchi. Ikuwa wewe ukisikia mambo ya siasa hautaki, ulisema kitu ikiwekwa kwa kamera ikapostiwa kwa website ama ikiwekwa TikTok, Wewe sasa wanakukujia na wanakujia mwenye alipost. So it is very intentional. Sasa amesema kwamba ati kwa hii sheria wanalenga kumaliza child pornography. Nimewambia kuna sheria ya Sexual Offences Act 2006 ambayo ilicriminalize child pornography. Wakitaka kufuata watu wanauza picha ama wana display indecent photographs za watoto, watatumia hiyo sheria. Wakitaka kutafuta mtu ambaye ako na website ama njia yoyote ana distribute ama kupropagate indecent videos za watoto, watampata. Sheria iko already. Wakitaka pia kumalizana na akina Mackenzie, watatumia the Prevention of Terrorism Act, iko already. Lakini Kenya hataki kuambia Wakenya ni kwamba wali amend Computer Misuse and Cyber Crimes Act, wakaongeza section 2, section 27 na section 46, ambazo ndizo tunakataana nazo sisi kama Wakenya, na hizo hawaongelelei. Ukiwasikia kwa makanisa, kwa mitandao, kwa public rallies, hiyo mambo ya section 27 na 46 hawataki kuongelelea. Nataka nishukuru Reuben Kigame kwa sababu ya kupeleka petition kotini na kusukuma hii maneno hadi koti ikapeana conservatory orders isimamishe hii sheria isifanye kazi, ndio tufikirie kama Wakenya kama tunataka hii sheria ya upumbavu ama hatuitaki. Kwa sababu section 46 inasema, kama sikosei, section 46 inaongelelea mambo ya indecent, si indecent. Tuanze na section 27. Unaweza nifungulia hapo. Section 27 imeongeza clause ya usipost content that is considered to be able to cause fear ama to be able to cause apprehension ama ambayo ni offensive kwa mtu fulani. Sheria ambayo inaenda kuoffend mwanasiasa, sheria ambayo imeletwa ni sheria ambayo ina protect mwanasiasa ndio asiofendiwe na content inapostiwa. Ikuwe yeye ni mcorrupt, hataki useme. Their conduct, if it detrimentally affects the other person or is indecent or grossly offensive in nature to the other person, has committed a crime, and the penalty is a fine of up to 20 million or an imprisonment of 10 years. Section 46 nayo inasema, a person who commits an offense under any other law through the use of a computer system commits an offense under this act and shall be liable on conviction to a penalty similar to the penalty provided under section 27. Section 46 I think ndio ambayo inatengeneza commission ama authority ya kuangalia, ya kuregulate our freedom of expression, especially online. Inapea certain authorized officers the permission to take down content ama the permission to shut down websites ama the permission to block content ambayo inadhaniwa ina cause fear, apprehension ama ina offend viongozi ambao wako kwa siasa. So then we ask ourselves, then how do we have freedom of expression kama kuna sheria hapa ambayo inaenda kulimit hiyo expression? Na tunajua jamaa wana target vijana sana kwa sababu the Gen Zs have been very critical of this government and very vocal of the evils of this government. We've not been silenced when this government has misused power. We've been quick to point out malpractice in government and the maladministration of the government of William Ruto. We know the government is targeting critics na inataka kumaliza watu ambao wanauliza maswali, either by imprisoning you ama kukupiga fine ambayo huwezi lipa, kwa sababu youth atatoa wapi 10 million shillings? So sisi tunasema na tunakumbusha hawa jamaa, mkidanganya tunaona, mkieneza propaganda tunaona, na hii sheria zenye mmetengeneza na mkapitisha 8 ni za upuzi, na sisi tumeona na tumezikataa. Na tunashangaa hizi sheria zilipitishwa aje bila public participation. Na nikimalizia kabisa, nataka Wakenya wajiulize swali moja. Hizi sheria hazijapitishwa na shetani. Hizi sheria hazijapitishwa na Watanzania, na hizi sheria hazijapitishwa na watu wa Uganda. Zimepitishwa na Wakenya, zimepitishwa na wabunge wenu, watu mliochagua hapa.
Na kukasirisha kabisa, vyama ambavyo vilikuwa tunajivunia viko opposition, vyama ambavyo vimesimama kutetea Wakenya kwa miaka na miaka, ndizo ambazo zimetumika na William Ruto kupitisha hizi sheria. Kenyans should understand that sheria lazima ipitie 3 readings in parliament, na inapitishagwa on third reading. Kama kuna contention ndio kura inapigwa, na sheria inapitishwa na 2/3 of parliament. Hiyo ni kumaanisha hizi sheria 8 hazingepita in parliament kama Wiper ingezikataa, kama ODM ingezikataa, na kama chama zingine ambazo ziko opposition zingekataa hizi sheria hazingepita. So kupita kwa hizi sheria, hata tukiblame Ruto, msisahau zilipitishwa na wabunge wenu na chama ambao zinasema ziko opposition. Hiyo ndio kitu tunataka tufunguane macho. Hao wabunge wa ODM hao walipitisha hizi sheria kwa sababu labda Raila alienda kwa serikali. Sasa mjue hii opposition ya Kenya imeisha na imekufa. Na Ruto akitaka kupitisha sheria yote atapitisha, kwa sababu amepitisha hizi 8 na wabunge wamekubali zipite. So Wakenya tunafaa tujisimamie sisi wenyewe na tuinuke, tukue the voice of opposition. Sheria mbaya zikipita tukatae, na pia tukumbushe hao wabunge kwamba 2027 sio mbali. Na by the way, tulikuwa na project ya kurecall MPs. What happened, my dear Gen Zs? Mimi bado naendelea na hiyo mchakato na niko na mpango kabambe wa kupeleka mbunge wangu nyumbani. I am finalizing on a petition for recall of our member of parliament. Na ningeomba Gen Zs wenzangu tuweke hiyo moto. Msisahau wale wabunge walitusaliti 2024 na finance bill. Msisahau wale wabunge wa ODM ambao sasa hivi wana dance wimbo ya William Ruto. Hawa jamaa ikiwezekana tunaweza wapeleka nyumbani kabla ya 2027. Nani alisema hatuwezi recall MP? Kwa sababu now that the MPs are comfortable, wako willing kupitisha sheria yoyote. Kabla ifike kwa Ruto aweke sahihi, imepitia kwa mbunge na amepitisha. Asanteni.